Nuru yako ilikuwa inang'aa, sasa hivi imepotea. Na kuna mahali ulipitishwa, naona unaenda mpaka unavuka mipaka ya nchi, unaenda unachukuliwa, nyota yako inaibiwa. Nyota yako iko nje ya nchi, inafanya biashara, inafanya kazi, ilichukuliwa. Na ndio sababu mpaka familia yako hii imebidi iharibike, kwa sababu ilikuwa inatolewa sacrifice. Kwa hiyo nyota yako imechukuliwa, na ilikuwa hata wewe mwenyewe ufe upoteze maisha yako. Nyota yako imekwenda, inafanya kazi nje ya nchi, kusini huko chini mwa Tanzania, huko nchi za chini ya Tanzania huko chini. Kwa hiyo imechukuliwa nyota yako, haipo, haipo na wewe, imechukuliwa kabisa na inafanya kazi kule. Kwa hiyo sasa hivi hutaweza kufanikiwa mpaka kile kibali cha, nitamke kibali cha kurudisha ile nyota kwako. Na ile nyota itakaporudi utaweza kukaa na mke wako, kwa sababu ile nyota inakuwakilisha wewe katika uhalisi wa maisha yako. Sasa huyu binti mzuri unamwacha, unamtakia nini? Unataka wachukuliwe? Unajua akichukuliwa atafanikiwa. Atafanikiwa, alafu utakwenda kumuomba hela akiwa kwenye mikono ya mtu mwingine. Mimi naomba sasa uongee maneno kabla sijatamka.
Nisamehe baba. Baba, naomba msamaha, nisamehe, nimekosea. Nahitaji neema yako na huruma yako.
Nuru yako ilikuwa na baraka sana. Ilikuwa ina uwezo wa kushika fedha. Lakini sasa hivi hauwezi kushika fedha. Hebu wewe ongea kidogo. Simameni kwanza, bado sijaja kwenye kupiga magoti. Wewe ongea na wewe. Umesikia nimeongea?
Ni kweli baba, ni kweli kama ulivyosema vyote. Nilijaribu kumsapoti kwenye mtaji ili angalau asimame kama baba kwenye familia, baba na majukumu,
Unakumbuka neno nililosema?
ila bado nikawa simuelewi. Ile biashara alifunga, sielewi. Nikabaki hivyo hivyo, nikawa sasa najuta kwa nini niliweza kumkabidhi hata huo mtaji afungue biashara ambayo mimi ingenisogeza mbele zaidi. Na baada ya hapo ndo akakimbilia porini
Unaposema porini unamaanisha nini?
kwenye madini Mererani.
Nyota yako lakini naiona iko nje ya nchi. Kusini. Kusini nje ya nchi. Kuna mtu ambaye katika ulimwengu wa roho mimi naona kabisa amechukua fedha kwako kibiashara, yuko kule. Hivi ninavyoongea ni kwamba nyota yako wewe iko kule. Hivi sasa hivi hapa ninavyoongea. Na hakuna jinsi unaweza ukasimama bila nyota yako kurudi.
Nisaidie baba.
Mimi naomba kusimama kwanza. Naomba kujua. Naomba mgeukiane. Kwa sababu mimi katika ulimwengu wa roho najua kabisa unampenda huyu msichana. Lakini pia najua kuna mtu ambaye amesimama pia hapo katikati. Au unataka kukataa? Mimi nakwambia jambo moja, niangalie. Muangalie mara moja. Niangalie. Huyu msichana ukisema leo humtaki, leo mbele ya madhabahu, kuna mtu atamchukua, atakuwa tajiri, utakwenda kumlilia kumuomba msaada akiwa kwenye mikono ya mtu mwingine. Hili neno haliwezi kuanguka hata siku moja.
Nampenda baba, nampenda sana.
Sasa mimi naomba kama niwaulize, mnapenda nyinyi kuishi pamoja au hampendi?
Tunapenda kuishi pamoja baba.
Naomba nimsikie na wewe.
Napenda kuishi pamoja naye.
Una hakika Utamsamehe?
Nitamsamehe baba.
Hebu naomba mpe huyu. Chukua hicho chombo. Mwambie huyu, mwambie sasa. Mwambie masamaha yako, mwambie akusamehe.
Eva, nisamehe.
Naomba uongee maneno ya kueleweka kama mwanaume.
Eva, nisamehe yote nilokukosea mke wangu kwa mambo yote ambayo nilikuwa nimekutelekezea sijafanya kama baba. Naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe mke wangu, na vitu vyote nitavifanya kwa ukamilifu kama baba mwenye familia kabisa kwa ukamilifu. Naomba nisamehe mke wangu. Nitakuwa pamoja na wewe katika vitu vyote. Naomba nisamehe.
Na wewe namjibu kama umeridhika alivyoongea. Kwa sababu unamjua, ukimwangalia machoni unajua kama amemaanisha.
Namsamehe na kusamehe baba. Petro, nimekusamehe kwa yote. Kwa neema hii ya Baba nimekusamehe.
Asante baba.
Umemsamehe kwa maneno machache sana. Umemsamehe kwa maneno machache, lakini nataka kujua umemsamehe, umemaanisha.
Ndiyo baba. Ndiyo baba, nimemaanisha.
Basi, basi. Mwambie hivi. Mwambie, mshike mkono mmoja. Mwambie, taje jina lake.
Eva,
Mwambie na kupokea upya baada ya kunisamehe kuwa mke wangu halali.
nakupokea upya baada ya kunisamehe kuwa mke wangu halali.
Basi. Na wewe mshike, mtaje jina lake, na kupokea kwa upya kuwa mume wangu baada ya kukusamehe.
Petro, nakupokea kwa upya kuwa mume wangu baada ya kukusamehe.
Basi nataka niwabariki. Kwanza narudisha ile nyota yako juu yako ambayo ilikwenda kusini kule nchi za kusini, naivuta na kuirudisha kwenye maisha yako. Shughuli zako zianze kuchanua kutokea leo. Usianguke tena kiuchumi kuanzia tarehe ya leo, na uwe baba mwajibikaji kutokea leo. Ninatamka kuanzia sasa kuwabariki katika maisha yenu kama familia, kama ndoa. Naibariki kuanzia leo. Adui asiingie katikati yenu, shetani asiingie katikati yenu. Na wainua kutoka katika maisha mliokuwa nayo mpaka hatua nyingine nzuri ya baraka imekuwa kwenu. Amen.